Mpendwa wangu wa Sibuka TV, ni asubuhi nyingine tena njema ya tarehe 7 ambayo tumekutana tena asubuhi ya leo ili tusikilize neno la siku. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu wa Sibuka Television ambaye ameamka asubuhi na mapema ili aweze kupokea neno la siku litakalomfaa. Nisaidie Mungu kunena maneno haya kwa ujasiri wote na kwa moyo wa unyenyekevu ili yawafae kama ambavyo yamenifaa mimi mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television, wiki iliyopita saa kama hii nilizungumza na wewe juu ya siri 14 zitakazo kufanya uishi maisha marefu hapa duniani, na nikakueleza kwamba sababu ya kwanza ni lazima kabisa umche Mungu au uokoke. Nikakusomea kitabu cha Mithali sura ile ya 10 na mstari wa 27 kwamba kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu. Leo sitafafanua sana, nataka wewe ambaye inawezekana ni mara yako ya kwanza kunisikiliza nikupe tu summary, alafu niende kwenye sababu za leo. Kwa hiyo nikakwambia sababu ya kwanza inayoongoza ya mtu kuishi maisha marefu hapa duniani ni pale anapomcha Mungu, pale anapookoka, pale anapoachana na dhambi. Mungu ndiye anayeongeza siku zetu, kwa hiyo Mungu anamuongezea siku. Lakini sababu ya pili nikakueleza ya kwamba usipende wake za watu au usipende waume za watu. Nilikueleza mistari mingi sana juu ya watu walivyokuwa na uwana wakifumaniwa au amri ilivyokuwa imewekwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22:22 utaona ukifumaniwa tu kwenye zinaa mlikuwa wote wawili mnauawa. Kwa hiyo eneo la zinaa, unaona leo hii linaongoza pia kwa watu kuuana. Lakini nikakwambia sababu ya tatu itakayokufanya kabisa kwamba uishi maisha marefu hapa duniani ni muhimu sana tena sana kuhakikisha huli ovyo ovyo na kunywa vitu ovyo ovyo, kanenepeana ovyo ovyo. Na nikakupa mfano wa Nabali aliyekuwa anakula ovyo ovyo akanenepeana ovyo ovyo. Unene si sifa. Kwa hiyo nikakuonya sana juu ya eneo hilo kwamba usipende kula tu vitu vya ovyo ovyo, na ili mradi kiko tu mbele yako unabugia bila kufuata hata maelekezo, hutaishi muda mrefu. Lakini nikakwambia sababu nyingine ya nne ya muhimu sana, nikakwambia usijaribu hata siku moja kutamani madaraka ya aliye juu yako au kufanya mbinu za kutamani kumpindua. Wewe lile unalopanda utavuna, na nilikuonyesha mifano mingi ya kina Absalomu walivyopindua na wao wakauawa mpaka kwa kukamatwa na miti. Miti tu ikawaondoa uhai wao, wakaondoka kabisa, hawakuishi kabisa. Kwa hiyo nikakwambia ni hatari kubwa sana kujaribu kutamani madaraka ya mtu aliye juu yako. Mambo ambayo ndiyo yanatesa maofisini, watu mpaka wanarogana, wanauana tu ovyo ovyo. Lakini kaishia sababu ya tano ya kukwambia kwamba usiishi maisha ya dhuluma, kudhulumu watu, kufanikiwa kwa madeni, unaanza kukwepa kwepa watu. Unapotafuta tu heshima na umaarufu kwa sababu ya madeni, wewe kufa kwako ni haraka sana. Kwanza yatakufanya ukose kupumzika vizuri usiku kucha, unawaza madeni. Lakini wale unaowadhulumu usidhani kwamba wanafurahia vitu vyao vidhulumiwe. Kwa hiyo utahakikisha tu kwamba maisha yako yanapotea haraka sana. Sasa nimekueleza tu kwa kifupi pale tulipoishia, na leo tunaendelea na sababu ya sita.
Leo naendelea na sababu ya sita ambayo itakufanya uishi maisha marefu hapa duniani. Sababu ya sita, usiwadharau wazazi wako waliokuzaa kimwili na waliokuzaa kiroho. Usiwadharau wazazi wako waliokuzaa kimwili na waliokuzaa kiroho. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 12 unasema hivi. Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Unaona? Yaani eneo la kuheshimu ni ahadi pekee katika zile ahadi zote Mungu, ni amri 10 alizozitoa Mungu, ni amri pekee yenye ahadi ya kuongeza siku za mtu. Yaani pale mtu au mtoto anapoamua kuwaenzi wazazi wake, akawathamini wazazi wake kama vito vya thamani, akawaona bila wao yeye asingekuja duniani, akawaenzi, alafu akawapa thamani kubwa, huyo mtoto hatakosa maisha marefu duniani. Tunayo mifano mingi ya watoto waliowaenzi wazazi wao. Mmojawapo ni Yusufu. Aliwaheshimu sana wazazi wake mpaka akawachukua akaenda akawalisha. Yusufu aliishi miaka mingi sana. Biblia hii nzima hii, unaona, inaeleza wazi kwamba mtoto hana uwezo kabisa wa kumlaani baba yake, hana uwezo huo. Lakini mzazi, Mungu amempa kibali cha kumlaani mtoto wake. Mtoto pale anapoishi ovyo akamdharau mzazi tu, hata angenyamaza asimtamkie neno la baraka, unaona yule mtoto anaishi maisha ya laana. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka kwenda mstari wa 26, utamuona Nuhu alivyomlaani mtoto wake, na yule mtoto akalaaniwa, hakufanikiwa maisha yake yote kwa vitu tu vya kupatikana katika mwili huu, lakini na maisha yake yakawa mafupi. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana ya sita. Lakini kwa upande wa kiroho, ukisoma ile Waebrania sura ile ya 12, Waebrania ile sura ya 12, tukisoma ule mstari wa 9, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zenu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye, yani huyo baba yako wa kiroho, ni kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kwa hiyo baba yako wa kiroho anayekesha akikuombea, aliyekueleza neno la uzima ukatoka dhambini, sio wa kupuuzwa wala sio wa kusahaulika. Utakapomheshimu baba yako wa kiroho, mimi nakwambia yeye baba yako wa kiroho kila wakati atakuwa anakutamkia mema. Utashangaa maisha yako unastawi na unaishi maisha marefu. Baba wa kiroho ni baba wa muhimu sana. Wengi wamedhani tu ni mchungaji wangu huyu, anaenda kuabudu anatoka, lakini hana heshima, hajali hata kwenda kumpelekea mchungaji wake mkate. Unaona, Biblia inasema mambo makubwa sana. Huyu ndiye baba wa roho yako, ndiye baba yako kiroho, ni wa muhimu tena wa thamani sana. Utakapomwenzi, utakapomthamini kama unavyowathamini wazazi wako, mwaka kwa mwaka unapeleka zawadi, na yeye baba yako wa kiroho ukamenzi, ukamthamini, moyo wa baba yako wa kiroho ukakufurahia, atakuwa anakutamkia baraka na unajikuta maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya sita itakayokufanya uweze kuishi maisha marefu sana hapa duniani.
Sababu ya saba, epuka kabisa. Hii inasema epuka kabisa kwenda kwa waganga wa kienyeji pamoja na kunywa dawa za kienyeji, dawa zisizo na vipimo wala zisizothibitishwa kitaalamu. Epuka kabisa. Maisha mengi ya watu yamekatika ghafla kwa sababu ya kukimbilia waganga wa kienyeji. Itaonekana mwanzoni kana kwamba kuna mafanikio ya aina fulani, lakini waganga wa kienyeji wamesababisha vifo vya ghafla kwa watu wengi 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 sana. Waganga wa kienyeji wanaowapa matumaini watu yasiyo ya kweli, wapiga ramli, wachonganishi, wamesababisha watu kuuana. Mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa hali hiyo ulionayo ni fulani kakuroga, au ni fulani alifanya moja mbili tatu. Kwa hiyo anajenga chuki kati ya watu. Watu wanaamua kuua watu, wanaamua kufanya vituko vya ajabu sana. Sasa wewe kama unataka uishi maisha marefu hapa duniani, leo ninakupa sababu ya saba. Achana kabisa na mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Acha. Acha. Utakuwa salama salama salimini. Maandiko yako mengi, lakini nikusomee tu ile Samueli wa kwanza sura ya 28. Samueli wa kwanza ile sura ya 28. Samueli wa kwanza ile sura ya 28 mstari wa 7. Samueli wa kwanza ile sura ya 28 na ule mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi: Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Akaendelea na kuendelea. Unaona, ni baada ya Sauli kutoka kwa huyu mwanamke mwenye uganga, alienda kupigana vita na Wafilisti, na Sauli hakuishi tena pamoja na dhambi zake. Lakini alipokwenda kwa mganga wa kienyeji akambashiria mambo yasiyo sahihi, ilikuwa ndo kifo chake. Au ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 22 utamuona Ahabu alivyoamini ubashiri wa watu wenye pepo, akakataa ubashiri wa mtu mmoja anayeitwa Mikali, mtu wa Mungu aliyemwambia kweli, akamchukia Ahabu. Kifo chake kilifika. Utasoma ile sura ya 22, utaangalia wewe mwenyewe mstari wa 5 mpaka wa 8, 18 mpaka 25 na 34 mpaka 37. Sababu ya 8 ambayo itakufanya uishi maisha marefu hapa duniani. Sababu hii ya 8 ni ya muhimu sana. Nitaisema kwa kuisoma kama nilivyoiandika. Ishi kwa uwazi kabisa na upendo wa moyoni na mke au mume wako. Katika Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 9. Na nimesema, mpendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television, naomba unielewe kwa kina katika sababu hii. Unaona? Nataka uelewe kwamba nyumbani kwako ndiyo mahala pa kutulizwa hata kama uliumizwa huko nje. Nyumbani kwako ndiyo mahala pa kutiwa moyo hata kama huko nje walikudharau. Nyumbani kwako ndiyo mahala pa kufarijiwa na mwenzi wako hata kama umekutana na mambo yaliyokujeruhi kabisa. Sasa kama nyumbani kwako hakuna amani, hakuna furaha, Hakuna uwazi. Nini matokeo yake? Kama nyumbani kwako. Ndio sababu vifo vya wapendanao vimeongezeka sana, na hasa vifo vya wanaume ambao imegundulika kuwa wana mambo mengi moyoni mwao ambayo wamewaficha wake zao. Na migogoro katika ndoa ni mingi leo, hasa kwa wanaume au wanawake kuzaa watoto wengine nje ya ndoa au kuingia mikataba ya biashara na watu wa nje au kupeana pesa, kukopeshana bila wenzi wao kufahamu nini kinachoendelea. Jambo hilo limefanya kila mmoja katika wanandoa aishi kwa kujihami. Utasoma mwenyewe kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25 ili niende na muda wangu vizuri. Lakini usipoishi kwa uwazi na mwenzi wako wa kiume, au wewe ni mwanamke usipoishi kwa uwazi na mwenzi wako wa kike, wewe maisha yako ni mafupi. Hili jambo nalisema kwa sababu limefanyiwa utafiti, na ndio sababu Biblia ikaagiza katika kitabu hiki cha Mhubiri ile sura ya 9 na ule mstari wa 9, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako, unaona, ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizozitaabikia chini ya jua. Kuishi. Unaona, huu mstari ni wa muhimu sana. Mke unalala naye chumba kimoja, na maisha ya kuishi na mke au na mume ni marefu kuliko ulivyoishi na wazazi wako. Sasa unaishi naye chumba kimoja, lakini mnalala kitanda kimoja na mnajifunika shuka moja, miaka 10, miaka 20, miaka 30, lakini bado una vitu unavyomficha, hutaki avijue, na yeye labda na yeye ana vitu anavyovifanya ambavyo hataki wewe uvijue. Siku atakapogundua hata kuamini tena. Siku atakapofahamu hata kuamini tena. Na matokeo yake ni nini? Umewahi kujiuliza kama una mke anakuchukia, ndiye anayekupikia chakula lakini anakuchukia, wewe una maisha wewe? Au kama una mume lakini hakuamini, anakuchukia, hakuamini tena, wewe una maisha wewe? Kwa hiyo ni eneo la hatari sana, tena sana. Ndio sababu nikakwambia kama unataka uishi maisha ya marefu duniani, wewe ishi tu kwa uwazi kabisa mbele ya mke wako, mbele ya mume wako. Uwazi wa moyoni kabisa, uwe wazi, ajue kipato unachopata, ajue fedha unamkopesha nani au unatuma hela kwa nani, ajue mikataba ambayo umeingia. Hata akifa au ukifa, ni rahisi sana yeye au uko hela zilikoenda au wadeni wako yeye kuwadai, lakini unaishi maisha ya kificho. Yaani kama kuna eneo la ujinga, lakini adui amewaambia watu hilo ndo eneo la kushikilia, ni eneo la kuishi maisha ya kufichana fichana na mke wako au na mume wako. Unatafuta kufa upesi. Wewe ukitaka uishi maisha marefu hapa duniani, ukirudi nyumbani kwa mke wako, mke wako hakuamini. Unaona? Mume wako hakuamini. Ufarijike, utaishi maisha marefu. Najua kwazwa na kila mtu duniani, lakini usikwazwe na mume wako au usikwazwe na mke wako. Hapo maisha yako hayataenda kabisa. Sababu ya 9 ya muhimu sana, usipende kutoa siri za watu walizokushirikisha baada ya kukuamini. Hili ni jambo la muhimu, kutunza siri za watu. Watu wanakuamini, wanakushirikisha siri zao, Katika sura ile ya 17 ya kitabu cha Mathayo kuna mfano mmoja mzuri tu unasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Yesu alikuwa na mitume 12, anatwaa katika hao 12 watatu tu akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Yesu akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Sikiza mstari wa 9. Yesu na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Amewaapisha. Unaonaje wangerudi tu wakaanza kuropoka, tumemuona Yesu, sivyo hivi alivyo tunavyotembea naye, huyu anang'aa, ametokewa na Musa, ametokewa na Eliya. Yesu asingewaamini tena. Kwa hiyo eneo la kutunza siri, watu wanapokuamini, ni eneo kubwa na la muhimu sana. Ukisoma kitabu cha Joshua ile sura ya pili, kitabu cha Joshua ile sura ya pili, Joshua ile sura ya pili, nitasoma ule mstari wa 14, maana ni mstari mirefu, lakini nisome ule mstari wa 14. Wale wanaume wakamwambia Rahabu, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo Rahabu akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, nendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku 3, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha nendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliloteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumbani mwa baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa chini ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki tulichokuapisha. Ukisoma na kuendelea utashangaa. Kwa hiyo wale wapelelezi wawili waliokuwa wametumwa na Joshua wanamwambia kahaba Rahabu atunze siri yao, na Rahabu naye anawaambia na nyinyi mtunze siri yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona Rahabu alianza kukusanya ndugu zake na jamaa zake kwenye nyumba yake. Watu wanajiuliza kwa nini anawakusanya? Amenyamaza moyoni. Hata wale ndugu zake aliowakusanya hajawaambia. Hajawaambia. Hii ndio ilikuwa sababu. Ukisoma sura ya 6 ya kitabu cha Joshua, Rahabu aliokoka yeye na jamaa yake wakati Yeriko ilipokuwa inaangamizwa na wana wa Israeli. Kwa hiyo hii ni siri ya ajabu sana. Mimi nakumbuka mama mmoja kabla ya alipokuja kuokoka aliniambia jinsi alivyoenda kwa mganga wa kienyeji na akampa dawa ya kumuua mtoto wa mke mwenzie aliyekuwa na akili sana shuleni kuliko watoto wake. Unaona? Akanambia naomba tu nitubu kabisa, akanieleza siri hii ni kubwa, lakini akaambia nilimuua. Sasa unaonaje mimi ningekwenda kumwambia mume wake umeoa mwanamke muuaji, ningepanda nini? Na yule mama angeendelea na wokovu kweli? Asingeniamini tena. Ndio sababu madaktari wa kawaida tu hospitalini wanaapishwa katika eneo hili, na Yesu anawaapisha mitume wake wasitoe habari hiyo kwa mtu mwingine awaye yote. Lakini sababu ya 10 ambayo tutaishia leo, epuka kuwa na marafiki wengi. Epuka kuwa na marafiki wengi. Mithali ile sura ya 18, Mithali sura ya 18, Biblia inasema hivi, mstari wa 24. Mstari wa 24 unasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Unaona, ninaposema juu ya marafiki wengi namaanisha watu wako wa karibu ambao utawashirikisha mambo yako ya ndani mno. Sio kila rafiki utakayemshirikisha shida yako au tatizo lako atakayechukua mzigo wa kukuombea, au sio kila rafiki utakayemshirikisha siri ya mafanikio yako atakayekufurahia. Ndani ya Biblia hii marafiki ndio waliopanga njama za kumaliza wapendwa wao, maana wanajua nyendo zao. Epuka kabisa, epuka kabisa. Ngoja nikusomee mstari mmoja, iko mistari mingi, lakini nikusomee mstari mmoja katika Mathayo ile sura ya 26. Mathayo ile sura ya 26. Ule mstari wa 14 unasema hivi: wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo, unaona, Yuda akawa akitafuta nafasi ili apate kumsaliti. Mtu aliyeaminiwa akapewa mfuko wa fedha ndiye anayemsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Aliyemsaliti Daudi, ukisoma Samueli wa pili 16:20 na kuendelea, unaona ni Ahithofeli, mtu aliyepeana shauri tamu walioenda hekaluni kwa pamoja. Kwa hiyo nachotaka kukuambia, ukisoma habari za wafalme, unaona watano waliokuwa wanamtafuta Samsoni walimwendea mke wake aliyempenda ili atoe siri ili waweze kumtesa na kumwangamiza. Na Samsoni alipotoa siri aliangamizwa, maana alikuwa anatoa siri kwa mke ambaye hakuwa mke hasa, ni kahaba tu, yuko pale kibiashara. Lakini hizi ninazokuambia msikilizaji wangu wa Sibuka Television, zikamate kwa umakini, ziishi kwa umakini. Ni siri ambazo zitakusaidia kuishi maisha marefu hapa duniani. Inanigharimu kukwambia mambo haya. Usisikie kama mambo ya kawaida tu alafu ukayaacha hapo. Na najua utaondoka utakwenda kazi. Kuna mtu au kuna watu unapenda tu kuwashirikisha shirikisha mambo yako, unajitafutia kufa haraka sana. Epuka kabisa, uwe makini, uwe very selective na nani umshirikishe jambo lako la ndani, kama Yesu alivyokuwa much selective, akamshirikisha Petro, Yohana na Yakobo, full stop. Sio kwamba wale wengine alikuwa anawachukia, aliwapenda, lakini yale mambo ya ndani Yesu alikuwa much selective. Hebu funika macho yako nikuombee. Haya mambo yakusaidie. Bwana Yesu, mbariki msikilizaji wangu huyu wa Sibuka Television. Mambo haya ninayanena kwa uchungu, kwa sababu kiu ya moyo wangu, natamani huyu ndugu yangu anayenisikiliza aishi maisha marefu, asife tu ovyo ovyo kama kuku na magonjwa yanapozuka, lakini awe salama kwa kuzingatia hizi kanuni. Hizi ni kanuni ambazo naam zimefanyiwa utafiti na Biblia haiwezi kusema uongo. Mjalie kulielewa neno lako, aliishi naye atafanikiwa na kustawi sana katika maisha yake yote yaliyosalia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana akubariki. Leo tumefikisha sababu 10, tutaendelea na sababu nyingine wiki ijayo. Uwe na kazi njema mchana wa leo. Amen.